Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, si ndio eh? Alafu ombeni nanyi mtapata, ili furaha zenu ziwe timilifu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya furaha tulionayo, lakini sio timilifu. Kwa furaha ya uzima ulionayo bado sio timilifu. Furaha ya mambo yako kwenda vizuri bado sio timilifu. Furaha ya mipango yako kwenda vizuri bado sio timilifu. Kuna aina ya furaha ambayo ni timilifu. Hiyo furaha ikikujia, hauhitaji watu wengine kuja kuambia hivi nina furaha. Wenyewe wanaiona tu kwamba huyu mama ana furaha. Inafikia tu mpaka wajirani zako na kuuliza, wewe siri ya mafanikio ni nini? Mbona wenzako tunaugulia lakini wewe una furaha? Kwa sababu gani? Furaha yako imekuwa timilifu. Sasa hivi kuna aina fulani ya maisha. Mtu anaweza akawa hana hata pesa ndani, lakini ili asijulikane lazima afeki, watu wasimgundue. Kwa nini? Furaha yake haijawa timilifu. Sasa nasema hivi, mkiomba jambo lolote kwa jina langu mtapata. Lakini cha kushangaza, hamjaomba lolote bado. Sasa anapokuwa anasema hamjaomba lolote bado, hazungumzii kwamba hamjapeleka maombi. Ukweli kwamba maombi imepeleka watu wa Mungu. Si mnaomba? Si tunaomba? Lakini kwa nini tunaambiwa hatujaomba lolote? Ndio hicho nachokwambia, kuna aina fulani ya maombi, kuna namna fulani ya kuomba. Mtu anayeomba akiwa na uhakika na anayemwomba sio sawa na mtu anayeomba kujaribisha. Hivi nadhani mtu ambaye anajua naenda kuomba kazi na sijui kama nitapata au sitapata, hawezi kuwa sawa na mtu ambaye ana uhakika 100% kwamba kwa sifa alizonazo nikifika pale napata kazi. Amen.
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 Kwa maana hiyo sasa, mtu yoyote ambaye anaenda mbele za Mungu kuomba awe na uhakika kabla hajapeleka maombi yake, awe na uhakika, akili yake inamhakikishia kwamba maombi yake anayopeleka mbele za Mungu ni yale ambayo yanampendeza nani? Mungu.
Mungu.
Kwa sababu kama umeomba mbele za Mungu lakini bado Mungu anasema hujaomba mpaka sasa, kwa hiyo haujibiwi, sio kwa sababu hujaomba, ila kuna aina ya nini? Ya maombi bado hujayaomba.
Maombi.
Amen. Sasa hapa kuna swali kidogo kwamba mbona nimefunga, mbona nimetaja nachokihitaji mbele za Mungu, mbona nimepeleka hoja zangu?
Amen.
Siri ni hii: mara zote Mungu alipojibu maombi ya watu wake, wewe na uhakika, hii ni point ya msingi, wewe na uhakika Roho wa Mungu alikuwa nyuma yale maombi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maombi yanatamkwa, Roho wa Mungu anayachuja, anaangalia hili ameomba kwa namna ambayo Mungu anataka, analichukua, alafu analipeleka mbele za Mungu, linapata kibali mbele za Mungu. Kwa kuna maombi ambayo tunaomba yanaishia tu hewani hapa, hayapati nini? Kibali. Kwa sababu gani? Wakati tunayapeleka yale maombi, shetani na Mungu, Roho wa Mungu anasemaje? Kuna dhambi huko haijatubiwa. Kwa hiyo unapeleka maombi ukiwa na ujasiri, Mungu ameyasikia. Roho Mtakatifu anakamata kazi yake, sitaki kichafu chochote kiende kwa nani? Kwa baba yangu. Kwa hiyo Mungu anazuia maombi yako kwa sababu anafahamu kuna dhambi huku nyuma haijatubiwa, au inawezekana ameshatengeneza, lakini ana mpango wa kufanya dhambi nyingine kesho. Kwa sababu hiyo hatuwezi kumjibu ili ombi mpaka tuwe na uhakika kwamba anamjua anayemwabudu ni nani. Amen.
Amen.
Unajua kiuhalisia ni kwamba sisi wanadamu, napenda kuambia mimi ni roho huwa mwaminiki na mnielewaji na mtanielewa. Kiuhalisia sisi wanadamu wa kawaida, mtu yoyote nashangaa kusema hivi, mpe Yesu maisha yako. Mimi niwaulize ninyi watu wa Mungu, wewe una maisha kumpa Yesu wewe? Hayo maisha kumpa Yesu unatoa wapi? Ni Yesu ndiye anayekupa maisha yake, sio wewe. Una maisha gani kumpa Yesu? Mpe Yesu maisha yako. Usikomeshe kumpa Yesu maisha yako, sijui utaenda motoni. Una maisha gani ya kumpa Yesu? Pumzi ya uhai ulionao unamiliki wewe? Kwa hiyo uko nani? Kwake mwenyewe. Mimi nasema hivi, mtu yoyote akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, si ndio? Tazama amekuwa mapya.
Mapya.
Maana yake ni kwamba the moment unamwambia Yesu kuanzia sasa na kukubali kwenye maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna aina ya maisha Mungu na Yesu anayatoa ndani mwako, anaweka maisha mengine ndani mwako. Ndio maana anasema hivi, hatukupewa roho wa hofu wala mashaka. Kwa sababu gani anasema hatukupewa roho ya hofu wala mashaka? Kwa sababu utu wa zamani ulikuwa na hofu, utu wa zamani ulikuwa na mashaka, utu wa zamani ulikuwa ni utu ambao hauna ujasiri, lakini utu unaopewa sasa hivi ni utu ambao katikati ya giza nene unakupa kukwambia hivi, wewe ni nuru ya ulimwengu. Maanake hauishi tu kujiangazia wewe, maanake unaangazia ulimwengu mzima. Kwa namna ukiwepo wewe watu wanafili uwepo wa Mungu. Kwa namna ukiwepo wewe watu wanamuona Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna namna ukiwepo wewe mahali, kabla watu hujawaambia umeokoka, wao wenyewe wanaanza kuona vitu ambavyo vinawapa maswali. Haiwezekana huyu mwenzetu sio wa kawaida, kwa sababu mbona yeye haoni kama tunavyoona sisi?
Amen.
Kinachobadilisha ni nini? Utu wako wa ndani umegeuzwa. Kuna aina ya maisha umepewa ndani yako. Hayo ndio yanakuwa tofauti kati ya wewe na mwingine. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kuna wenzetu wanatuzidi akili.
Wewe jiulize, mtu anayetegemea hirizi yake, mtu wa Mungu, mkiingia wote sokoni, yeye hana habari, hataki kumwambia mambo ya soko ni baya, kwa sababu yeye ukweli ni kwamba yeye tumaini lake sio soko. Tumaini lake ni nini? Ni hirizi yake alionayo. Kwa mkiingia sokoni mkimwelezea kwamba soko ni baya, anakushangaa kwa sababu yeye huko ndani kwenye akili yake tumaini lake sio soko ni baya, sio soko, sio aina ya soko. Tumaini lake anajua katika soko hili ni baya, hirizi nilionayo ina uwezo wa kunivutia wateja upande wangu. Amen.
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 Amen. Kwa hiyo mnaingia wote sokoni, mnanunua vitu kwa kupeleka sijui sokoni, mnadumua sijui, mnaenda kudumua sijui, kujumua sijui. Yeye akilini mwake anajua mimi mzigo wangu unaenda kuisha. Na ukimuuliza kwa sababu mzigo wako ni bora kuliko mizigo ya watu wengine, tumaini lake yeye ni nini? Hirizi alionayo. Wewe mtu wa Mungu, kwenye shughuli zako, tumaini lako hasa ni lipi? Tukikukagua huku ndani kabisa kwenye ufahamu wako, namna unavyoendesha maisha yako, ni nani hasa ambaye amempa utawala wa maisha yako? Unagundua kwamba uko 50-50. Yaani unategemea akili zako, unategemea Mungu. Biblia inasema hivi, mkabidhi Bwana nini? Nini? Mkabidhi Bwana haja zako zote na wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa Mungu anajua kwa namna unaweza ukategemea akili zako mwenyewe, na kwa sababu hiyo ukamfanya asifanye vitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna namna Mungu anakuangalia, anaona pamoja na kuwa unamtegemea, ila kuna somewhere somehow unategemea pia na akili zako. Kwa hiyo anakuambia hivi, kwenye mambo yako yote mkabidhi yeye.